Katika uongozi wao ndio matunda tunayoyafaidi leo hii. Ahadi yangu ni kuendeleza mema yote yaliyoiletea nchi yetu maendeleo na kujifunza kutokana na changamoto walizokutana nazo. Pamoja na uongozi thabiti, nguzo nyingine muhimu iliyotufikisha hapa ni amani, umoja na mshikamano wetu. Ndio maana kauli mbiu ya maadhimisho yetu ya mwaka huu inasema umoja na mshikamano ni chachu ya maendeleo ya taifa letu. Tunapotakiana heri kwa kuadhimisha miaka 62 ya uhuru, rai yangu kwenu ninakuwasihi tuendelee kudumisha umoja na mshikamano wetu ili tuweze kufanya kazi kwa bidii, ubunifu na maarifa zaidi katika jitihada za kustawisha jamii ya Watanzania na kuimarisha taifa kwa ujumla. Ndugu zangu, Waswahili wanasema usipojipanga kupanga, unapanga kupangwa, au kwa ufupi, hiyo ni Kizanzibari, lakini Kiswahili kinachoeleweka, usipojipangia utapangiwa. Sasa kupangiwa kuna hasara zake. Anayekupangia ndio anaweka faida zake kwenye mipango anayokupa, lakini ukijipangia unapanga wewe mwenyewe kwa faida zenu wenyewe. Sasa nyenzo mojawapo iliyotuwezesha kufikia tulipo ni Dira ya Maendeleo ya Taifa. Pengine mtajiuliza, na wale wanaotuangalia kupitia vyombo vya habari watajiuliza, dira ni nini na umuhimu wake ni upi kwa nchi? Sasa nikitumia mfano rahisi, dira ni chombo kinachotumiwa na nahodha wa meli kinachomwelekeza njia ya kufika anakolenga kwenda na kumuonesha yale yote yaliyoko njiani aepukane nayo na aweze kufika anakokwenda. Vivyo hivyo, Dira ya Maendeleo ni andiko maalum linaloainisha mipango iliyowekwa, mikakati itakayotekelezwa na rasilimali zitakazotumika katika kipindi kitakachowekwa ili kufikia malengo yanayokusudiwa ya maendeleo ya watu na taifa kwa ujumla. Kwa kawaida, dira hutafsiriwa katika mipango midogo midogo ya maendeleo kwa urahisi wa utekelezaji. Sasa ili kuwa na mipango shirikishi iliyochangiwa mawazo na wadau wengi nchini, uandaaji wa Dira ya Maendeleo hushirikisha makundi mbalimbali ya wananchi na wadau wa maendeleo. Kwa lugha nyingine, Dira ya Taifa ni namna ya kisayansi ya kukubaliana kuhusu aina ya maendeleo, kasi ya utekelezaji wake na rasilimali zitakazotumika. Hili ndilo tunalolizindua leo. Ndugu zangu, miaka ya 80 na 90 nchi yetu ilipita katika kipindi kigumu cha uchumi kilichochangiwa na mazingira ya kiuchumi ya kimataifa. Taifa letu lilikabiliana au lilikabiliwa na kiwango kisichoridhisha cha ukuaji wa uchumi, uhaba mkubwa wa bidhaa na huduma muhimu, mfumuko wa bei, upungufu wa mapato yatokanayo na mauzo nje, madeni makubwa na yasiyohimilika na makusanyo madogo ya mapato ya ndani ya serikali. Katika kukabiliana na hali hiyo, serikali ilichukua hatua kadhaa za maboresho na kupanga mipango ya maendeleo itakayokuza uchumi wetu. Hilo ndilo lilikuwa chimbuko la Dira ya Maendeleo ya Taifa ya miaka 25 ya mwaka 2000 hadi 2025 iliyozinduliwa mwaka 1999. Baada ya dira hiyo kuzinduliwa, maboresho mbalimbali ya kisera, kitaasisi na kimfumo yalifuata kuanzia miaka ya 2000. Wakati dira ya 2000 2005 inazinduliwa, nchi yetu ilikuwa ikikabiliwa na mzigo mkubwa kama ilivyosema wa deni la nje. Tulilazimika kuingia kwenye mpango wa unafuu wa madeni wa taasisi za kifedha za kimataifa au Multilateral Debt Relief Initiative na mpango wa kusamehe madeni wa nchi maskini yani Highly Indebted Poor Countries Initiatives. Hivyo serikali ilazimika kuandaa mpango wa muda wa kati katika mfumo wa mkakati wa kupunguza umaskini, yani Poverty Reduction Strategy Paper. Hapa ndipo kukawa na ile mikakati ya kupunguza umaskini iliyojulikana kama MKUKUTA, nayo ilitokana ndani ya ile dira kubwa. Mnamo mwaka 2009-2010 ilifanyika tathmini ya utekelezaji wa malengo ya dira, ambapo serikali ikaja na mpango elekezi wa muda mrefu, Long Term Perspective Plan, wa mwaka 2011-12 hadi 25-26, ambao na wenyewe uligawiwa katika vipindi vitatu vya miaka mitano mitano, na kwa sasa tuko kwenye kipindi cha miaka mitano ya mwisho ya utekelezaji wa mpango huo elekezi ambao tutamaliza 2025. Sasa ndugu zangu, katika mkusanyiko huu tumeshuhudia taifa leo kupokea taarifa ya kitafiti ya tathmini ya utekelezaji wa dira ya mwaka 2025. Tathmini hiyo kama ilivyoelezwa na Profesa Kitila Mkumbo kwa ufupi, itachangia katika kuandaa dira mpya ya maendeleo kwa kipindi cha miaka 25 ijayo. Niwapongeze sana wataalamu wa Taasisi ya Utafiti wa Uchumi na Jamii ESRF wakiongozwa na Profesa Fortunata Makene kwa kazi hii kubwa walioifanya. Ninawashukuru pia wataalamu na wadau wote ambao walichangia zoezi hili la tathmini. Kama mlivyosikia, dira ya maendeleo ya mwaka 2020-2025 ilijengwa juu ya nguzo kuu nne ambazo ni kuboresha hali ya maisha ya Watanzania, kuwepo kwa mazingira ya amani, utulivu na umoja, kujenga utawala bora na utawala wa sheria, na kujenga uchumi imara unaoweza kuhimili ushindani kutoka nchi nyingine au mataifa mengine. Kutokana na nguzo hizo, dira iliweka viashiria vya kupima utekelezaji wa kila lengo na utekelezaji wake ni kama ulivyowasilishwa na Profesa Kitila Mkumbo. Sasa hapa mimi nitagusia maeneo machache halafu niende kwenye mapendekezo yangu. Kwa upande wa swala la kilimo, ni kweli kwamba nchi yetu imefanya kazi nzuri sana. Sasa Tanzania tunajitosheleza kwa chakula kwa asilimia 124 na huku tukielekea asilimia 140 ifikapo mwaka 2025. Swala lililo mbele yetu ni masuala ya lishe na usalama wa chakula chenyewe. Sasa pamoja na kuwapongeza wote waliofanya kazi hii ndani ya serikali na nje ya serikali, lakini dira mpya itakayoandikwa itilie maanani ukweli kwamba dunia inakabiliwa na uhaba wa kutokuwa na usalama wa chakula. Matarajio ya dira inayoandikwa ni kuweka lengo la kuifanya Tanzania kwa kitovu cha uzalishaji wa chakula kwa ajili ya bara la Afrika na kwengineko duniani. Kwa upande wa masuala ya elimu, dira ilitutaka tuhakikishe kwamba watoto wote wa Tanzania wanapata elimu ya msingi na wafike darasa la saba. Lakini pamoja na takwimu zilizoelezwa na Profesa Kitila Mkumbo, leo hii ninapoongea tumekamilisha lengo hilo, na sio tu kwamba watoto wafike darasa la saba, lakini tumesema watoto waende mpaka kidato cha nne na watakwenda huko bila kulipa ada yoyote. Kwa hiyo hapa napo tumefanya vizuri. Lakini licha ya ongezeko na kuimarika kwa miundombinu ya elimu na wahitimu, bado kuna haja ya kuongeza hadhi ya elimu inayotolewa. Hivyo dira mpya ni lazima ielekeze kujibu masuala yanayohusu elimu yetu na mchango wake katika maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Eneo jingine ninalotaka kuligusia ni kwamba takwimu zilizotolewa hapa katika maeneo mbalimbali kama ilivyoonyeshwa kwenye tathmini ni takwimu zinazoishia mwaka 2022. Mipango yetu na malengo yetu yanakwenda mpaka elfu mbili 2025. Tunaelewa kwamba sasa nchini kote kuna miradi ya aina mbalimbali, ya maji, ya umeme, ya elimu, ya afya na yote. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba tutakapofika mwaka 2025, yale malengo tuliyowekewa na dira ya mwaka 2000 mpaka 2025 tunakwenda kuyakamilisha yote. Kwenye suala la amani, utulivu na umoja, kama ilivyosemwa hapa kwamba sote tunashuhudia kutekelezwa kwa lengo la kudumisha amani, utulivu na umoja. Nchi yetu imeendelea kuwa na amani na utulivu kwa kipindi chote, na wasihi tuendelee kudumisha tunu hii kwa mustakabali mwema wa taifa letu. Kiniseme, ili kukuza mshikamano wa kitaifa, serikali itaendelea kutekeleza falsafa yake ya R4 ambayo pamoja na mambo mengine inasisitiza kwa maridhiano ya pamoja na kujenga masikilizano katika jamii yetu kutatuwezesha kupanga na kutekeleza vyema mipango yetu ya maendeleo na kukubaliana katika kuleta mabadiliko na kuimarisha taifa letu kiuchumi, kijamii, lakini pia kisiasa. Kwa hiyo dira nayo iende ikaangalie hii. Dira tunayoimalizia 25 imetuagiza kuweka utawala bora, utulivu, salama na amani, lakini dira tunayoiandika tunakwenda hatua mbele zaidi katika kutekeleza hayo. Kwenye masuala ya utawala bora niseme kwamba maendeleo yaliyopatikana ni kutokana na uwepo wa utawala bora na utawala wa sheria, licha ya changamoto zilizopo, tunakiri zipo. Kama mnavyofahamu, mwezi Januari mwaka huu serikali iliunda tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini, ikiwa ni namna ya kuendelea kuangalia njia nyingine bora zaidi za kudumisha utawala bora na utawala wa sheria nchini. Ni imani yetu kuwa dira mpya itanufaika na mapendekezo yaliyotolewa na tume hiyo ili tuendelee kuimarisha zaidi mifumo ya haki jinai nchini na hivyo kudumisha utawala bora na utawala wa sheria. Ndugu zangu, nilipata bahati ya kuipitia tathmini, na nilipoipitia tathmini ya utekelezaji wa dira nimeona kuna mambo ambayo yanapaswa kuyatazama zaidi wakati tunakamilisha utekelezaji wa dira hii ifikapo mwaka 2025 na tunapoandaa dira mpya. Maeneo ambayo yanapaswa kuangaliwa na kupewa kipaumbele katika dira mpya ni kama ifuatavyo. Kwanza, ukuaji wa uchumi kufungamanishwa na sekta za uzalishaji kama sekta za kilimo na nyingine za uzalishaji, ambazo sekta ya kilimo kwa sasa inakuwa kwa 4%, lakini lengo letu tuendelee kukuza sekta hiyo. Kwa hiyo mipango yote lazima ifungamanishwe na sekta hiyo. Lakini la pili ni lile alilolisema Profesa Kitila Mkumbo la kupata data kutoka sekta isiyo rasmi. Inawezekana kabisa katika eneo la kukuza uchumi tumefanya kazi kubwa na uchumi umekuwa kwa kiasi kikubwa, lakini kwa sababu hatuna takwimu za sekta isiyo rasmi tumejikita kwenye sekta iliyo rasmi. Kwa hiyo hilo nalo likaangaliwe jinsi ya kushirikisha mfumo utakaoshirikisha sekta isiyo rasmi na tuweze kupata taarifa zake. Lakini pili, kwenye kigezo cha kuongeza pato la wananchi, nayo inaendana na hii ya kwanza. Inawezekana tumefanya vizuri zaidi, tunakaribia lile lengo tulilowekewa, lakini kwa sababu hatuna taarifa za sekta isiyo rasmi tumejikita kwenye taarifa zetu. Hivyo tunavyoanza zoezi la kuandaa dira mpya, hatuna budi kufikiria ni kwa namna gani tutachochea ukuaji wa uchumi kwenye maeneo ya uzalishaji yanayowagusa wananchi wengi zaidi na yanayotengeneza ajira kwa ajili yao. Eneo la tatu ni suala la tathmini na ufuatiliaji, monitoring and evaluation, ambalo kwa kiasi kikubwa huko nyuma Hatukulipa umuhimu mkubwa. Kwenye dira iliyopita tuliagizwa kufanya tathmini na ufuatiliaji kila mwaka unapopita, lakini tumefanya mara moja tu, ambao ni katikati ya utekelezaji wa dira yetu. Kwa inawezekana tungefanya tathmini kila baada ya muda, basi tungebaini viashiria mapema, tungerekebisha na tungekwenda vizuri zaidi. Lakini niseme kwamba uwepo wa taasisi ya Tume ya Mipango itakwenda kuondosha kasoro hiyo na kuhuisha suala la tathmini na ufuatiliaji, si katika utekelezaji wa dira ijayo tu, bali katika utekelezaji wa mipango yote ya maendeleo ya nchi yetu. Eneo lingine la nne nalohitaji kufanyiwa maboresho zaidi ni uratibu wa kufungamanisha miradi ya vipaumbele kwa sekta zinazohusika katika uzalishaji, swala ambalo limetufanya tupate manufaa kidogo kuliko ambavyo tungeweza kupata. Kwa mfano, tunapozungumza kutoa maji Lake Victoria kuja Dodoma, kwa muda mrefu tumejielekeza kuleta maji ya matumizi, maji safi na salama kutoka Victoria kuja Dodoma. Lakini kumbe tungeutumia mradi huo huo kwa kuongeza kilimo cha umwagiliaji maji, maji hayo yanakopita. Ndiyo ufungamanishaji ninaouzungumzia. Katika hili matarajio ni kwamba kamati ya uratibu wa uandaji wa dira mpya italenga kuhakikisha kuwa tunapotekeleza mipango inayotokana na dira mpya kwenye sekta moja inakuwa na mwingiliano na mchango katika sekta nyingine katika kufanya maboresho. Ni kwa maana hii tu ndipo tutatumia rasilimali zetu chache ipasavyo na kwa njia nzuri zaidi. Eneo la tano linahusu mchango mdogo wa mashirika ya umma katika kukuza uchumi wa nchi. Mbali na hatua zilizoanza kuchukuliwa kupitia msajili wa hazina, dira iweke mwelekeo wa uwekezaji na usimamizi wa maboresho ya kiutendaji wa mashirika ya serikali ili yaongeze ufanisi katika uendeshaji na yaweze kuhimili ushindani wa kikanda na kimataifa. Eneo la sita ni ushiriki wa sekta binafsi ya ndani ya nchi na kutoka nje ya nchi. Kwa upande wa sekta binafsi ya ndani, ni lazima iendelee kuimarishwa na iwe tayari kuimarika. Sekta binafsi, serikali tuko tayari kuwaimarisha na muwe tayari kuimarishwa. Ili sekta ya uzalishaji ziwajibike vyema, taasisi za sekta binafsi za wenyeji za ndani zinatakiwa kuwa na uwezo na utayari wa kupokea na kushirikiana na wageni wanaokuja kuwekeza nchini, kufanya biashara na kutengeneza ajira kwa wananchi na hatimaye kuchangia kwenye ukuaji wa uchumi wetu. Hivyo ni matazamio yangu kwamba mtaangalia pia nafasi ya mashirika ya umma na taasisi za sekta binafsi katika kufikia malengo ya dira mpya tunayoiandaa. Eneo la saba ni suala la maadili ya taifa. Tathmini inatuonyesha kuwa tumepiga hatua katika kuweka mifumo ya kuongeza uwazi na kusimamia maadili kwenye utumishi wa umma. Hili tutaendelea kulisimamia vyema. Lakini jamii yetu ni zaidi ya utumishi wa umma. Sehemu kubwa zaidi ya jamii yetu ipo nje ya utumishi wa umma. Huko hakuna mifumo ya moja kwa moja ya kusimamia maadili yetu. Kama nchi lazima tuwe na misingi inayotuongoza na inayozingatia kwa uzito mkubwa au tunayoizingatia kwa uzito mkubwa. Lazima tuwe na jamii yenye ujasiri wa kuhoji wanaojipatia mali wasio na maelezo nazo. Jamii inayochukia rushwa kila mahali. Jamii inayoweza kujituma na kufanya kazi bila kusukumwa. Jamii inayopinga uchakachuaji wa mazao kama pamba na korosho kuongezwa mawe. Jamii inayolaani ukwepaji wa kodi. Jamii ambayo haiwaibii waathirika wa ajali badala ya kuwaokoa. Tuamue kujenga jamii ya watu mahiri, makini na waadilifu, jamii yenye maadili. Sina shaka kwamba swala hili litapewa uzito mkubwa kwenye mjadala wa kuandaa dira mpya na pia kuangalia ni kwa namna gani serikali na taasisi zisizo za serikali ikiwemo taasisi za kidini zitakavyochangia kujenga maadili yetu. Misingi hii sio tu itajenga jamii bora, bali pia itawavutia wengi zaidi kuja Tanzania na kutufungulia fursa zaidi na zaidi. Tunapoandika dira mpya, lazima tuone uwezekano wa kuwa na maadili ya taifa. Eneo la nane ni kubaini viashiria hatarishi na kuviwekea udhibiti. Uzoefu tulioupata katika utekelezaji wa dira ya mwaka 2025 ni kwamba kumekuwa na matukio makubwa ya kimazingira kama El Nino, ukame, uvamizi wa wadudu waharibifu, lakini pia matukio ya maradhi kama kolera na Uviko 19, kuharibika kwa usalama wa dunia, vita vya kikanda vinavyoendelea ambavyo yamekuwa nje ya uwezo wetu kuwadhibiti au uwezo mdogo wa kukabiliana nayo. Mambo haya yakitokea yanaathiri kwa kiasi kikubwa utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Mathalan, mvua kubwa za El Nino za mwaka 98 ziliharibu miundombinu katika sehemu kubwa ya nchi yetu na kufuatiwa na ukame mkubwa sana uliosababisha uhaba mkubwa wa chakula na upungufu mkubwa wa umeme. Hasa kwenye hali hii hatutaweza kufanya maendeleo. Aidha, nchi yetu ilikumbwa na wimbi kubwa la wakimbizi kufuatia machafuko yaliyokuwa yanaendelea kwenye ukanda wa maziwa makuu. Vile vile kulikuwa na tatizo kubwa la ukimwi lililoathiri ustawi wa jamii na nguvu kazi ya taifa. Utekelezaji pia ulikumbana na mdororo mkubwa wa kiuchumi wa mwaka 2008 na baadaye 2022 ulipotokea mlipuko wa Uviko. Hivi sasa tunaendelea kupambana na athari za ongezeko la bei ya mafuta duniani na uhaba wa dola za Kimarekani, fedha ambayo inatarajiwa sana au inategemewa sana duniani. Nimeainisha changamoto hizo ili tunapoandika ndoto yetu tutambue kwamba yapo matukio makubwa ya kidunia yanayoweza kuathiri utekelezaji wa dira yetu. Kwa kuwa dira inabainisha malengo na kutupa mwelekeo, lazima izingatie matukio ya dharura yanayoweza kuibuka duniani au hata hapa nchini. Hivyo mjadala tunaokwenda kuuanza kuhusu dira yetu inabidi utambue ukweli huo na tujadili pia kuhusu mbinu za kujihami na kujenga uhimilivu wa jamii na uchumi na kuwa na mfumo mzuri wa kubaini viashiria hatarishi na kisha kuweka mikakati ya kudhibiti hatari au kupunguza makali ya hatari hizo. Ndugu wananchi, maendeleo ya kiteknolojia duniani yanaambatana na fursa na changamoto. Kwa mfano, masuala ya akili bandia, teknolojia ya sarafu za kidigitali cryptocurrencies, na hitajio la teknolojia ya nishati mbadala inaweza kuwa fursa au changamoto kwetu. Tukiwa na uelewa wa mambo na mipango mizuri, tunaweza tukazitumia fursa hizo kwa manufaa ya nchi yetu. Kinyume chake, tusipokuwa na mipango thabiti, mambo haya yataleta changamoto kwa taifa letu. Na ndio pale niliposema usipojipanga kujipangia, basi utakuja kupangiwa. Utaingia kwenye crisis na mataifa mengine yatatupangia. Mabadiliko haya sio upande wa teknolojia pekee. Kwa upande wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, inatarajiwa kutakuwa na ongezeko kubwa la biashara ya hewa ukaa, yani carbon market. Hivyo tunatakiwa tuwe na mjadala wa kwa namna gani nchi yetu inakuwa na uwezo wa kutambua kwa haraka na kuweza kutumia fursa zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu zangu, mnamo tarehe 5 Julai mwaka huu nilisaini mswada wa sheria ya kuanzisha tume ya mipango. Kifungu cha 5 Kifungu kidogo cha kwanza A mpaka C kimeweka muundo wa tume hiyo ambapo mjumbe wake ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajumbe wengine ni waziri mwenye dhamana ya mipango ya taifa, waziri wa fedha na wajumbe wengine wanne ambao sio wajumbe wa kudumu kwa mujibu wa kifungu cha 62b cha sheria hiyo. Kifungu hicho kimeainisha moja kati ya majukumu ya Tume ya Mipango kwani kuandaa dira ya maendeleo. Kwa hivyo, uwepo wa sheria hiyo na kufuatia mabadiliko haya ya sheria, suala la kuwa na dira ya taifa sio tena utashi wa rais aliyepo madarakani kwa wakati huo, bali ni suala la kisheria. Kama ulivyoelezwa hapa, mchakato wa uandishi wa dira, kutakuwa na timu zitakazoratibu zoezi hili. Timu hizo ni Secretariat ya Dira, timu kuu ya kitaalamu ya dira na kamati ya kitaifa ya dira kama zilivyotambulishwa hapa. Ninafurahi kwamba uteuzi wa timu kuu ya kitaalamu imeundwa kwa kuzingatia ubobezi kwenye sekta mbalimbali na uzoefu kwenye sekta binafsi na sekta za umma, lakini pia kuna vijana na taasisi za kijamii. Niwapongeze sana wanakamati hao kwa kuaminiwa kushika nafasi hizo. Binafsi sina mashaka na weledi, uzalendo na umakini wa timu hii. Kuna wanadiplomasia, wataalamu wa sheria za uwekezaji, wataalamu wa mifumo ya kompyuta na zaidi ya yote mwenyekiti wake ni mtaalamu wa kilimo, maendeleo ya vijijini na uwekezaji. Sasa pamoja na uzoefu wao na hadidu za rejea walizonazo, nami nilidhani niwawekee msingi inayotakiwa kuzingatiwa katika zoezi la kukusanya maoni na kuanza uandaaji wa dira ijayo. Misingi hiyo ni ifuatayo. Kwanza, kama ilivyohimizwa hapa, ni ushirikishwaji wa wadau wote wote muhimu. La pili, malengo au aspiration kwenye dira hiyo zizingatie uhalisia wa ndani ya nchi na mazingira ya dunia. Tatu, kuzingatia mafunzo yaliyotokana na utekelezaji wa dira iliyopita, yani lessons learned kutokana na dira iliyopita. Lakini nne, mwendelezo kwa mafanikio ya masuala mazuri yaliyotokana na dira ya sasa, sustainability. Yale yote tuliyofanya vizuri basi yawekewe mipango mizuri yaendelee. Lakini la tano, kama nilivyosema, kuzingatia misingi, maadili na tunu za taifa letu. Ndugu zangu, mmeyasikia mapito ya utekelezaji wa dira yetu na changamoto tulizokutana nazo. Inawezekana kabisa baadhi ya changamoto zilitokana na ukweli kwamba hatukuwa na uzoefu wa mipango ya muda mrefu, kwani hii ilikuwa ni dira yetu ya kwanza tangu tupate uhuru. Wengine wanasema ujinga ni wakati wa kwenda tu, wakati wa kurudi unakuwa umeshasoma, umeerevuka. Kwa nasi kama tulikosea kwenye dira ya kwanza, dira ya pili tumeshapata uzoefu wa kutosha, twendeni tukajipange vizuri. Tuhakikishe changamoto zilizotokana kwenye utekelezaji wa dira inayomalizika hazijirudii kwenye dira mpya. Napohitimisha hotuba yangu, naomba nisisitize na kuelekeza mambo yafuatayo. Kwanza, sekretarieti za mikoa zitoe ushirikiano na zisaidie Tume ya Mipango kwa uratibu wa kuwafikia wananchi wengi kwenye zoezi la kukusanya maoni. Pili, kila mwananchi aliyepo nchini au ughaibuni, diaspora, hakikisha anashiriki kikamilifu katika uandishi wa dira mpya, wao binafsi au kupitia makundi yao, kwa kutoa maoni kupitia njia za kisasa zitakazoainishwa na Tume ya Mipango. Na tatu, baada ya kukamilisha uandishi wa dira ijayo, tume iandae nakala au makala fupi ya dira hiyo ambayo itakuwa na lugha rahisi inayoeleweka kwa wananchi wengi. Kuna lile liripoti kubwa la kitaalamu takalotumiwa na wataalamu na ulimwengu, Lakini twende tukawaandikie wananchi version rahisi ambayo wanaweza wakaisoma na kuielewa. Ndugu wananchi, nawashukuru tena wadau wote mliojitokeza kuhudhuria mkutano huu wa kwanza wa kitaifa wa Dira ya Maendeleo ya Taifa. Niwatakie ushiriki mwema katika zoezi la kuandaa dira, na inshallah tutakutana tena katika mwendelezo wa mikutano mingine hadi kufikia mkutano wa kufikia kuzindua dira mpya. Baada ya kusema maneno hayo, sasa natamka rasmi kwamba, na naambiwa nibonyeze kitufe, sijui nibonyeze. Haya, ngoja nibonyeze kwanza.
Kwa heshima na taadhima, wote tusimame, wote tusimame, wote tusimame. DPC utanipa kama tayari tayari. Moja, mbili, tatu.
Ndugu mwananchi, karibu kwenye zoezi la utoaji wa maoni ya Dira 2050.
Kwenye skrini kiangalia mtakuta huko.
Ushiriki wako ni muhimu katika kuijenga Tanzania bora ya kesho. Unaweza kushiriki kwa kupitia njia mbili. Njia ya kwanza ni kwa kutumia simu yako ya mkononi na njia ya pili ni kwa kutumia tovuti ya Dira 2050. Jinsi ya kutoa maoni Dira 2050 kwa kupitia simu yako ya mkononi: piga *152*00#, chagua namba 8 elimu, kisha chagua namba 4 Dira 2050.
Tukae. Hizo ni taarifa muhimu tunapokwenda kutoa maoni yetu.
Anza kutoa maoni yako kwa kufuata hatua kama inavyoelekezwa hadi mwisho.
Sasa baada ya kitendo hicho, nitamke rasmi kwamba mchakato wa uandishi wa dira mpya ya taifa ya mwaka 25 mpaka 50 au itakavyokubalika huko kwenye maoni ya wananchi sasa umezinduliwa rasmi.
Makofi tena mengi na vigelegele.
Nawatakia maadhimisho mema ya miaka 62 ya uhuru wetu, na niseme umoja na mshikamano ni msingi wa maendeleo yetu. Mungu aibariki nchi yetu na Afrika kwa ujumla. Asanteni sana.
Na